Asilimia 11 ya wanafunzi kutoka vyuo vikuu na taasisi za kiufundi nchini walikosa masomo kupitia mtandao wakati wa janga la COVID-19.
Na ukosefu wa data pamoja na wahadhiri kukosa kukumbatia mpango huo wa masomo zimetajwa kama mojawapo ya sababu kuu, huku wanafunzi wanaotoka katika familia zenye mapato ya chini zikisemekana kupitia changamoto hiyo hadi sasa.
Francis Mtalaki anaangazia suala hilo lililoibuliwa wakati wa kongamano la elimu ya juu ambalo linakamilika leo katika kaunti ya Mombasa.
Katika hafla ya uzinduzi wa kongamano la elimu ya juu na athari za janga la COVID-19, ambapo wadau katika sekta ya elimu walizindua ripoti kuhusu elimu wakati wa msambao wa COVID-19.
And while some universities did very well, we found that some students, particularly those who come from the rural communities and the low-income population, struggled to access the technology, struggled to access laptops and smartphones that were required to access virtual learning.
Ripoti hiyo imedai kuwa asilimia 11 ya wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na taasisi za kiufundi nchini walikosa masomo ya mitandao.
At the same time, the issue of bundles, the issue of internet became an issue, particularly in the rural community where internet is not readily available.
That were done during that particular time because of trying to deal with a crisis. But how can that be sustained, and how can we make sure that in future, if there are such disruptions, there can be continuity in higher education?
So, baadhi ya sababu ambazo zimejitokeza ni hali duni ya maisha wanayotoka baadhi ya wanafunzi pamoja na baadhi ya wahadhiri kukosa kukumbatia teknolojia katika masomo.
We want to generate this, we want this evidence that has come out to be used to influence policies, to influence the formulations of policies that will help our higher education sector be cushioned against such similar shocks.
Going forward, we have to start thinking about how to make sure that universities here can withstand the shocks that might come. Today, this time it was COVID-19. Next time it might be something else. And I think we are seeing that already with the emerging technologies, ChatGPT, for example, which are disrupting the ways in which teaching and learning takes place in the
Aidha, wadau hao wa elimu wanadai kuwa changamoto hii bado ipo kumefanya baadhi ya wanafunzi kukosa kuendelea na masomo. Serikali kwa upande wake imedai kuwa fedha za ufadhili wa masomo HELB ni mojawapo ya mikakati wanayoweka.
Kwa sasa hivi tunaendelea kupatia wale watoto ambao wako hii colleges. So far kwa hii mwaka tumepeana bilioni 14.2 kutokana na zile tunatakiwa kupeana bilioni 14.8. Hizo ndio hii mwaka ambao tutakuwa tukipeana,
na kuwa huenda bilioni 2 zaidi zikaongezwa kwenye kapu hilo katika makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha ujao ili kukabiliana na changamoto ya fedha na ufadhili.
Na ndio nasema kwa hao ambao hatujaweza kuwapatia kwa huu mwaka ambayo ni 104,000 na 40, hao ndio tunaendelea kuongea na Treasury kuona kama tutaweza kupata kulingana na supplementary appropriations. Lakini wale ambao tulikuwa tumeallocate ile bilioni 14.8, hao wote wataweza kupata hiyo pesa. Lakini tukiangalia mwaka ujao, utaangalia uone kwamba budget ya Higher Education Loans Board imeongezwa na bilioni 2. Kwa hivyo hiyo inaendelea kutatua ile matatizo ambayo tuko nayo saa hii ya funding. Lakini hiyo nayo inakuja mwaka ujao ambayo ni 2023-2024.
Kongamano hilo linatazamiwa kukamilika hii leo mjini Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.